Yes. Faith, hope and charity, imani, tumaini na upendo. Kwanza tunaamini upendo huanzia nyumbani kwako. Charity begin at your home. Lakini pia faith, hope, ni lazima uwe na imani na tumaini juu ya maisha ya watu wengine. Sisi tunaamini maisha ya watu wengine yanaweza kuwasaidia wengine wakafanikiwa. Dogma, maana ya mafanikio yetu ni kuwapeleka watu wakaishi katika ndoto zao. Pia hatuamini katika hali ya umaskini, tunaamini katika hali ya mafanikio. Success never comes through dreaming, it comes after hard working. Hard working yetu ni dogma. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye mafanikio ni lazima tuwe na tumaini, ni lazima tuwe na upendo, ni lazima tuwe na kujitolea.
Kujitolea au hisani.
Hisani zetu ndio charity, and the charities begin at your home. Asante.
Asante sana Master Shua. Basi kwa kuwa muda nao unakwenda kututupa kisogo, nifanye swali la mwisho kwa Shamshia. Mbona mmekuwa mkihubiri habari za mafanikio tu, kwamba Freemasons haina jambo lingine lolote zaidi ya mafanikio tu?
Asante ndugu mwandishi, napenda kwanza kujitapa na hilo. Freemason ni taasisi ambayo inasaidia watu kutoka mahali pagumu kwenda mahali rahisi. Ni taasisi ambayo inapenda maendeleo, ni taasisi ambayo inapenda utajiri, ni taasisi inayoishi kitajiri. Hatupendi maskini, na slogan yetu sio umaskini, ni utajiri tu. Na hakuna binadamu anayetaka kuwa maskini. Hakuna binadamu asiyetaka maisha mazuri. Mtu anataka, hata kama unaishi kwenye kibanda cha nyasi, lakini ukihakikisha kwenye kile kibanda cha nyasi umeishi kwa kuridhika kwamba hapa mimi nimeridhika, huo ni utajiri. Huo ndio utajiri ambao sisi tunajitahidi sana kuweza kufikia jamii nzima ya dunia nzima iweze kutambua, iweze uishi bila manunguniko, uishi bila kusema ningekuwa kama fulani, bali useme hapa nilipo mimi kumetosha. Hiyo ndio kitu ambacho tunapenda sana kukifanya kama community, na hatutaki tumwache mtu nyuma. Kila anayeweza na anayetamani ajiunge ili tuweze kupeleka gurudumu letu la maendeleo mbele. Utajiri ni ndio unaosaidia serikali. Umaskini haujaisaidia serikali. Umaskini unakuwa ni mzigo tena wa serikali.
Okay.
Tunajaribu sana kuacha, badala ya kuomba sisi tuwe tunatoa. Hiyo ndo maana nzuri sana ya kuongelea neno Freemason. Badala ya kuwa kuomba, kuweka sana mkono, basi sisi tuwe birika ya kumimina maji ili na wengine wapate. Kwa hiyo tunajitahidi wanachama wote, kuna rules nyingi sana, and that's why I say it's not easy to join Freemason. Watu wanaona tu wanakuja kwamba ni pesa. Kwanza utapataje pesa? Huna kazi, umekaa tu mkora mkora hivi nini, eti na mimi nataka kujiunga Freemason kwa sababu unaona maisha yamekuchapa huko mtaani. No, kazi yako ndiyo itaombewa, ibarikiwe, iombewe, iombewe, iombewe na zaidi, ili uweze kuwa wa kuwasaidia na wengine. Kwa hiyo sisi tunaishi katika kuamini utajiri, hatuishi katika kuamini umaskini. Mungu hakuumba maskini.
Asante sana watazamaji wetu wa Connection Online TV kwa leo, basi tutaishia hapa. Nafikiri mmesikia kila kitu kilichozungumzwa hapa na majibu yenu na maswali na maelezo mliyouliza katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii. Mengi yamefafanuliwa kama si yote. Basi nawatakieni siku njema, alamsiki. Ni mimi mtangazaji wenu Hamisi Suba Apocalypse.